Hiyo. Jamani, jambo liko hivi. Kwanza, Mheshimiwa Rais kitu anachokizingatia sana ni haki za watumishi wa umma, na Mheshimiwa Waziri mwenye sekta amesema vizuri sana. Maana yake nini kwenye hili pendekezo? Maana yake taratibu za uteuzi zifate merits, zifate umakini. Lakini yule anayeharibu taratibu za kumuondoa zifuatwe. Sasa kama hivyo vitu vyote vimefuatwa, wewe umeaminiwa ukapewa nafasi, halafu na umekosea, taratibu za kutolewa zimefuatwa, unataka uendelee kulipwa vile vile kwa fedha za watu wanyonge, yani wamlipe aliyeko kazini, wakulipe na wewe ambao wako kazini. I think we should not debate on this one. Lazima tutengeneze utaratibu watu wawe na cha kujutia. Hivi ilivyokuwa inaenda sasa hivi, walikuwa hawana cha kupoteza. Yaani mnachukua kacheo kenu, yeye anaendelea kulipwa hivyo hivyo. Tutatengeneza utaratibu wa uwajibikaji, wawe na cha kupoteza. Watu lazima wawe na cha kupoteza. Ukiaminiwa kwenye majukumu ya umma lazima uwe na cha kupoteza, ili uwajibike kwa wale wanaobeba mzigo wa wewe kuwa pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais anapojali good governance ni pamoja na haya, na sisi tunaamini sana hiyo dira alionayo Mheshimiwa Rais itaongeza uwajibikaji. Wewe fikiria Mheshimiwa mbunge wa Longido alichokuwa anatolea mfano. Yeye mwenyekiti tu halmashauri, hajasomea labda ukusanyaji, labda field yake hata sio hiyo, na jukumu lake sio hilo la kimsingi, yeye ni mwakilishi. Lakini anasimamia makusanyo yanaongezeka. Anasimamia makusanyo yanaongezeka. Alafu leo hii akatokea mtu aliyepewa jukumu hilo hafanyi hilo. Alafu akiondolewa anataka tuendelee kumlipa kama yuko pale pale. Hiyo hapana. Hivi mnafikiri mimi nimefika ngazi hii, wale wenzangu niliosoma nao hawako kwenye hizo ngazi zingine hizo za kustahili magari wala za kustahili kuwa katika nafasi hizo? Ninao sana marafiki wa aina hii. Lakini nilisema katika tafasiri hii ambayo Mheshimiwa Rais amenituma, wakitokea marafiki wa aina hiyo akasema wewe ulitusababishia tatizo ukiwa pale, hata siku ukitoka watu wa aina hiyo wakikimbia, wananchi wa Iramba watabaki ambao wanabaki nami hata nisipokuwa waziri. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, na waomba waheshimiwa wabunge waipitishe bajeti hii kwa kishindo. Na ombi la Mheshimiwa Rais, wabunge mtakapounga mkono bajeti hii, mna jambo la kuambia Watanzania kule waliowachagua. Jambo la kwanza mtawaambia mmepitisha bajeti hii kuunga mkono zaidi ya bilioni 954 ziende kwenye kilimo. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii kuunga mkono jitihada za rais za kupeleka zaidi ya bilioni 268 kwenye mifugo na uvuvi. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuwaambia watoto wa maskini wale ambao walikuwa wanapata shida sana, kuna bilioni 8 za kuweza kuwasaidia ambao wengi wao walikuwa wakipata shida. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuweza kuunga mkono bilioni 150 ziende kwenye ruzuku. Bilioni 150 ziende kwenye ruzuku. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuweza kutoa unafuu kwenye maisha ya Watanzania, hasa kwenye gharama za vitu wanavyovitumia. Tumefanya hivyo kwenye mafuta ya kula, tumefanya hivyo kwenye ngano, tumefanya hivyo kwenye fuel, kwenye mafuta ya nishati, na tumefanya hivyo kwenye mbolea. Mtaenda kuwaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia sekta za uzalishaji. Tumetoa unafuu kwenye zile sekta zinazozalisha kwa kusamehe kodi, tozo pamoja na ada mbalimbali ili sekta zile zinazozalisha ziweze kuchachua uchumi. Mtasema mmeunga mkono bajeti hii kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kujenga barabara katika maeneo ambayo barabara hizo hazipitiki. Viporo vile vinavyounganisha Katavi pamoja na Kigoma, viporo hivi tulivyosema vya bonde huku la Ifakara, viporo hivi vya Manyara, viporo hivi vya huku Simiyu, viporo vile vya kule Geita pamoja na maeneo mengine, zile barabara ndogo ndogo ambazo tumezitaja. Namuona mbunge wa Kigoma Kaskazini ndugu yangu Asa anaangalia, ikiwemo hiyo ya Mwandiga Kagunga ambayo mbunge umeisemea kwa mara nyingi sana. Mtasema pamoja na ile Ya Masasi na Chingwea pamoja na wilaya nyingine inayounganisha. Mtasema mmepitisha bajeti hii kuunga mkono jitihada rais anazozifanya kwenye nishati.